Pole.
Asante bwana.
Unaendeleaje kwa sasa hivi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kama unavyoniona mimi mwenyewe siamini, naona ndo nimefika nyumbani, lakini namshukuru Mungu kwa kweli.
Ndio. Okay.
Yeah.
Watanzania wengi walikuwa na maswali na wengine yakazungumzwa mengi. Sijui kuna taarifa zozote ulipata kwa huu uzushi ambao ulikuwa ukiendelea ndani?
Kiukweli of course nilisikia, lakini mambo ya Mungu najua tushazoea.
Ndio.
Kazi yenyewe tuloichagua ndio hii inatufanya tuishi maisha haya. Sometime utasikia uzushi huu, uzushi huu. Kwa hiyo unashukuru, utafanyaje sasa?
Okay.
Mtu kaamua kuamua kuzusha. Lakini wanachojisahau ni kwamba duniani wote tunapita tu. Kila mtu atakufa mwisho wa siku.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema mimi nimekufa, nitakufa tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye swala jingine daktari amesema labda lini rasmi unaweza kutegemea unaweza hata ukaingia studio kufanya mazoezi ya vocal kidogo.
Kiukweli naomba tu nikapumzike kwanza. Kiukweli nimechoka. Siwezi kuzungumzia mambo mengi kwa sasa hivi, lakini nafikiri tutaongea.
Okay.
Tutaongea nafikiri.
Hiyo mtoto
Management yangu itatoa taarifa rasmi, lakini muhimu namshukuru Mungu, tumeombeana dua, unajua kwa katika matatizo na nini, lakini nimefika salama alhamdulillah.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengine tutaongea sasa hivi. Siwezi kuongea sana, mimi mwenyewe nimechoka sasa hivi.
Choka, yes. Yeah, sawa.
So unajua saa 7 sasa hivi ndugu yangu.
Ndio boss.
Yeah.
Sawa bana, sisi tukuombee kwa Mwenyezi Mungu akutie nguvu ukae sawa uweze kurudi kwenye ile hali yako nzuri.
Asante sana, shukrani sana.
Sawa. Mashabiki wako walikuwa unawaambiaje labda?
Nawashukuru sana kwa kipindi hichi kimekuwa kigumu, wameniombea na namshukuru Mungu. Alhamdulillah nimerudi salama. Kikubwa zaidi tuendelee kuombeana, afya izidi kuimarika. Inshallah kila kitu kitarudi katika mstari, mambo yatakuwa mazuri tu.
Okay, lakini hautorudi tena hospitalini hivi karibuni eh? Au kuna ile kliniki kwenda na kurudi?
Of course check up zitaendelea, lakini so far kama unavyoona
Kwa
hali si mbaya.
ndio.
Na maki nakumbuka mara mwisho nimeongea na Watanzania ni kwenye Millard Ayo, yeah.
Yes. Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona kidogo.
Na mtazamaji wa Ayo TV ni msanii OmmyDimpoz ambaye hii ni majira kama ya saa 7 inaelekea saa 8 za usiku ametua rasmi, amerudi nyumbani Tanzania. Uliendelea uvumi mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii, mambo mengi yaliendelea, lakini tunamuona amerudi tena akiwa kwenye smile nzuri, anazungumza tu vizuri na ametuambia anaendelea vizuri. Kwa tutegemee mengine, management itatufahamisha kuhusiana na yeye, lakini pia na mambo mengine zaidi tutafahamu. Kuhusu ule uvumi pia amegusia, amezungumza. Yaani ni Ayo TV, mimi na mwanangu Edwin tumesogea hapa kuhakikisha kwamba unapata hizi updates zikiwemo exclusive na vitu vinginevyo vingi. Asante sana kwa timu yako. Mimi naitwa Vido. Instagram ninatumia vido_vidox.